Ujue ufahamu wako ambao utakusaidia kutimiza maono au malengo ambayo unayatarajia. Ufahamu huu tunauita limiting skill, your limiting skill. Moja ya kitu muhimu sana kukifahamu unapokuwa katika safari ya kuelekea katika mafanikio yako ni kujua kuhusu limiting skill, kuhusu ujuzi wako wa kipekee ambao unaweza ukawa kizuizi, ujuzi ambao unakuzuia usifanikiwe kwa kiwango cha juu sana katika maisha yako. Kwa kawaida, ili uweze kutimiza malengo au kuyafikia maono ambayo unatarajia au unayaishi au ulionayo, unatakiwa kuwa na mjumuiko wa ujuzi wa aina mbalimbali ili kufanya kwa ustadi kile ambacho unakifanya. Na katika kitu chochote kile ambacho unakifanya, huwa kunakuwa na ujuzi zaidi ya aina moja ambao unauhitaji. Ni lazima uwe na ujuzi fulani ambao ni zaidi ya mmoja ili uweze kufikia kule ambako wewe unatarajia kufika. Tunaita skill set. Sasa kwa mujibu wa limiting skill, maana yake tunasema kwamba mafanikio yako yanazuiwa na ule ujuzi ambao ndio unao katika hali ya chini zaidi katika maisha yako. Kwa maana nyingine tunaweza tukasema kwamba unatakiwa kila wakati ujiulize, hivi ni nini au ni ujuzi gani ambao ninauhitaji ili kuweza kufanikiwa katika malengo nilionayo? Lakini pia ukishajua aina zote za ujuzi ambao unahitaji katika maisha yako, jiulize swali la pili kwamba katika orodha ya ujuzi wote ambao nitatakiwa kuwa nao au ninauhitaji, ni upi ambao ninao kidogo sana kuliko mwingine? Jiulize. Ukishagundua ujuzi huo, basi jitahidi sana kuwekeza katika kujenga ujuzi huo kwa bidii bila kuchoka. Kama unakumbuka siku zote unapokuwa unapambania maono yako, ni lazima kuna namna fulani ya experience utakuwa unazipata.